Nimewahi kutamka kwa sababu tena nikasema ilani itakayokuwepo siku ile mimi nazikwa, itakayokuwepo wakati ule mimi nizikwe nayo.
Asante sana. Naam.
Ndugu yangu Marene Hassan, sisi kwetu kule wafugaji, ulikuwa mtu akifa, mfugaji wa ng'ombe wanachinja ng'ombe wanamzika nayo, kwa sababu anapenda mifugo, ni mfugaji.
Naam.
Mimi napenda ilani, nikifa mbali na bendera ya CCM na ya taifa pale juu, ilani hii chekere chekere kwenye kaburi pale na kuwa nayo.
Asante sana. Asante sana. Na mwisho kabisa, baadhi ya watendaji wenye dhamana katika wizara yako wanasema una mandhari ya ukali kabisa. Mheshimiwa.
Mimi sina ukali, ila nina ufuatiliaji. Unajua ufuatiliaji Mareni Hassan, hasa wa kumuondoa mtu ambaye amekuwa na fikra na mazoea business as usual. Ukitaka kumbadilisha anaona huyu ni mkali, huyu kaja kwa ukali. Kumbe unakuta mambo yale yalikuwepo ni siku zote hizo hizo. Serikali iliyokuwepo zilizopita zilikuwa ni za CCM hivyo hivyo, na hii iliyopo ni serikali ya CCM ile ile. Tangu tuingie hakuna sheria ambazo nimeenda pale nimebadilisha. Sheria za jeshi la polisi na vyombo vingine, magereza, uhamiaji, zimamoto na NIDA ni zile zile. Mimi sijabadilisha hata kifungu, isipokuwa nimekuwa mfuatiliaji na kutaka wafanyakazi wote na askari wote walioko kwenye vyombo wahakikishe ilani hii inatekelezeka. Sasa katika muktadha huo na mazingira hayo, ambapo mimi sasa kwa uninja na umahiri wa ufuatiliaji, watu wanasema huyu kaja mkali huyu, lakini simuonei mtu wala simuharibii mtu kazi yake, isipokuwa yule ambaye anaona kwamba pasipo kufanya kazi anahitaji kusukumwa, huyo ndo namsukuma.
Kali. Sawa sawa. Naam. Sasa nafasi ya mwisho uko mbele ya Watanzania.